Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala rasulina wa habibina Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salam Nabii wa Allah mtume wetu Muhammad alayhi salatu wassalam, tunamhimidi Allah kwa neema zake na taufiki yake tumeweza kukutana tena kwa ajili ya muendelezo wa vikao vyetu vya kiilmu baada ya kuwa tulisimama kwa muda wa takriban wiki mbili, ima itakuwa na zaidi au itakuwa imepungua hapo. Kumbuka tumepisha qiyamu laili, lakini kuna siku kadhaa nyuma baada ya kumaliza kitabu chetu 30 Nasa, tukawa hatujarudi darasani kwa kupisha majukumu mengine, na kwa mapenzi makubwa ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameyafanya kwetu ni kutukutanisha tena kwa ajili ya muendelezo. Na leo tumerudi tena darasani tukiwa na kitabu kwenye mikono yetu kinachokwenda kwa jina la Limadha Yuharibuna Salafia. Limadha Yuharibuna Salafia, kwa ajili gani wanaupiga vita usalafi? Kwa ajili gani wanaupiga vita usalafi? Kitabu hiki kimeandikwa na shekhe wetu, mwalimu wetu Shekhe Abdullah ibn Humaid ibn Saidi Al-Hadrami kwa kunya maarufu Abul Khattabi hafidhahullah. Huyu ni shekhe yupo hai, anaishi Mombasa, Kenya. Asili yake inatajwa shekhe huyu kuwa ni Myaman, ndiyo asili yake. Wazazi wake asili ni watu wa Yemen, Kenya ni muhamiaji. Sitataka kurefusha sana maelezo katika hili, ila maelezo nataka tuingie kwenye kitabu kwa sababu yaliyomo ndani ya kitabu ni mambo muhimu sana kwa zama zetu, hasa kwa sisi tunaoihitaji sunna na tuna uhaba, tuna uchache wa ufahamu kuhusu manhaji. Biidhnillahi alkarim, tunaweza kuongezea kwenye kile ambacho tulichokijua hapo mwanzoni kuhusu masala ya sunna na manhaji ya as-salafia kwa ujumla wake. Twende katika muqaddima.
Wa muallif. Al-Muqaddima ameandika kama wanavyoandika wana wa vyuoni waliotangulia, imma wataanza na bismillah au wataanza na kumhimidi Allah, na yeye mwalimu ameanza na kumhimidi Allah. Innal hamdalillah, hakika sifa njema anastahiki kusifiwa nazo Allah, yeye ndiyo mwenye haki zaidi ya kusifiwa kwa sifa nzuri, ni haki yake yeye Allah, sifa zote nzuri. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu, tunamhimidi yeye Allah kwa maana tunamsifu kwa hizo sifa anazostahiki kusifiwa nazo, na tunamtaka msaada yeye Allah kwenye mambo ambayo sisi tunayahitajia, na tunamtaka msamaha yeye Allah kwenye makosa ambayo sisi twayakosea. Wa na'udhu billahi min shururi anfusina, na tunamuomba Allah ulinzi atukinge kutokana na shari za nafsi zetu. Wa min sayyiati a'malina, na kadhalika tunamuomba Allah atukinge kutokana na vitendo vyetu vibaya. Man yahdihillahu fala mudilla lahu, mtu yoyote ambaye Allah subhanahu wa ta'ala humuongoa, basi mpotezaji wa kumpoteza mtu huyo hakuna. Wa man yudlil fala hadiya lahu, na yoyote mwenye kumpoteza Allah basi hakuna muongoaji wa kumuongoa mtu huyo. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, na nashuhudilia ya kwamba hakuna anayestahiki kuabudiwa kwa haki isipokuwa ni Allah tu peke yake, hana mshirika yeye. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, na nashuhudilia hakika ya Muhammad ni mja wake na ni mtume wake. Haya maneno ni mashuhuri sana, eh? Tuna ya rudia rudia mara nyingi katika vitabu mbalimbali na tarjama pia huwa tunaitoa. Kwa hiyo naona kwamba kama turuki hivi, hata hizi aya pia ni zile zile ambazo zinajirudia rudia, sawa eh? Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Kuna haja ya tarjama? Tuendelee. Ya ayuha nnasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqu llaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، hakika mazungumzo yaliyo bora ni kitabu, hakika mazungumzo yaliyo ya kweli mno ni kitabu cha Allah. Fa inna asdaqa alhadithi kitabullah, hakika mazungumzo yaliyokuwa ya kweli mno ni mazungumzo yanayopatikana kwenye Qur'ani, kitabu cha Allah. Wa ahsana alhadi hadi Muhammadin, na mwongozo ulio mzuri mno ni mwongozo wa Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wa sharra al-umuri muhdathatuha, na mambo mabaya ni yenye kuzushwa. Kwenye mambo yale yenye kuzushwa yake yale ndiyo yaliyo mabaya.
Wa kulla muhdathatin bid'atun, na kila lenye kuzushwa ndiyo uzushi. Wa kulla bid'atin dalala, na kila uzushi ni upotevu. Wa kulla dalalatin fi nnar, na kila upotevu ni motoni. Hayo yote yalikuwa katika sehemu ya nini? Ya utangulizi. Sasa tunaenda katika maneno ambayo shekhe ameanza nayo baada ya haya tuliyoyatanguliza. Anasema laqad qara'tu, kwa hakika nimesoma. Shekhe anasema laqad qara'tu, kwa hakika nimesoma risalatan latifa, risalatan, nimesoma risala ambayo latifatan, ndogo, risala iliyokuwa fupi ndogo. Biunwan, risala aliyoisoma shekhe inakwenda kwa unwan limadha yakhafuna minas salafiyya. Hapa tunamuelewa mwalimu. Kuna kitabu alikisoma huyu shekhe alioandika kitabu hiki, kuna kitabu kingine achana na hiki alikisoma hiko kitabu, unwani yake kitabu hiko limadha yakhafuna minas salafiyya, kwa nini wanauogopa usalafi? Sawa. Li Sheikh Abdul Aziz Al-Utaibi, kitabu hiko kinachokwenda kwa jina hilo alichokisoma mtunzi wa kitabu hiki. Kitabu hiko cha kwanza ambacho yeye kakisoma, mtunzi wake ni Sheikh Abdul Aziz Al-Utaibi. Anasema baada ya kukisoma hiko kitabu, faraaitu an aktuba, mimi nikaona niandike, fi nafsi almawdu'i, niandike maudhui hiyo hiyo iliyo kwenye kitabu hiko alichokisoma, liahamiyatihi, kwa sababu ya umuhimu wake. Kwa maana shekhe hapa anatuambia mtunzi wa hiki kitabu tunachokisoma, hafidhahullah, kuna kitabu alikisoma, iko kitabu ndani yake akaona kina umuhimu mkubwa sana kwenye jamii ya Kiislamu, akaamua aandike na yeye yale aliyoyaona kwenye hiko kitabu. Limadha yakhafuna minas salafiyya, kitabu chenyewe. Tuko pamoja hapo? Anasema khasatan fil manatiqi allati naishu fiha, khasa hasa hasa fil manatiqi, kwenye maeneo, kwenye sehemu, allati ambazo naishu fiha, sisi tunaishi ndani yake maeneo hayo. Iko kitabu alichokisoma mtunzi kinaenda kwa jina la Limadha yakhafuna minas salafia, yale yaliyomo ndani yake shekhe ameona kwa watu wa maeneo ambayo sisi twaishi pamoja na yeye, kina umuhimu sana kitabu hiki. Kwa hiyo kikamshawishi kile kitabu na yeye aandike kitabu. Unaelewa maneno? Anasema fa akhadhtu ba'd al-anawini, bas nikachukua baadhi ya unwani, Za hiko kitabu Limadha yakhafuna minas salafiyya, akachukua baadhi ya unwani zake. Waaddaltu ba'daha, na nikazibadilisha baadhi yake, baadhi ya hizo unwani. Waaddaltu ba'daha, na nikazibadili baadhi yake. Wa jama'tu laha ba'da aqwali ulamai ahli sunna, wa jama'tu laha, na nikazikusanyia ba'da aqwali, baadhi za kauli ulamai, za maulamaa ahli sunna, maulamaa wa ahli sunna, salafan wa khalafa, maulamaa wa aina mbili. Salafan anakusudia wale almutaqaddimun, wale wa mwanzoni waliotangulia, wa khalafa, na wale almutaakhirun, wale wa mwishoni waliokuja baada yao. Tumeelewana eh? Maulamaa kuna wale wa mwanzoni, ndio huku tunawapata wale as-salafu, nao wanapatikana katika karne ngapi? Tulisoma hawa as-salafu wanapatikana kwenye karne alqurunu thalathatu almufaddala. Shasahau, tumesoma miqararati ile. Kuna masahaba, kuna matabi'i na kuna atba'u tabi'in as-salaf, kisha kuna al-khalaf. Hawa ni watu wa aina mbili tofauti eh? Kuna as-salaf ni wale wa mwanzoni, kisha kuna al-khalaf ambao waliokuja baada yao, karne ya 4, 5, 6 kuendelea mbele huko. Tuelewa vizuri eh? Na haya masala kuna baadhi ya watu huwa wanachanganya, wanataka kufanya kuwa as-salafu na al-khalafu ni kitu kimoja. Si sawa sawa sawa. As-salafu na al-khalafu ni vitu viwili tofauti. Ndio maana unakuta kwamba hata katika masala ya aqida, masala ya kiitikadi, kuna madhehebu ya as-salafu na kuna madhehebu ya al-khalafu. Shaelewa eh? Kuna madhehebu ya as-salafu na kuna madhehebu ya al-khalafu. Sisi hapa twasomeshana madhehebu ya as-salafu na twahimizana tuyachukue madhehebu ya as-salafu fil aqida, kwa sababu hawa al-khalafu baadaye wao wakaja kuleta nini? Ta'wilat, kaja kuleta ta'wili. Hiyo ndiyo tofauti na wale as-salafu, wao hawakufanya mambo hayo. Anasema hatta astafida ana wa ikhwani talabatul ilmi, nikaamua mimi kuchukua baadhi ya unwani na kukusanya baadhi ya kauli za maulamaa wa salaf na maulamaa wa khalaf, wale waliokuja baada yao. Hatta astafida ana, hadi niweze kustafidi, yani kupata faida, kufaidika mimi wa ikhwani, na ndugu zangu, talabatul ilmi, wale wanafunzi kama akina sisi tuno papasia papasia katika kupita njia ya kutafuta ilmu. Min tilka tawjihati, ili nistafidi mimi na hao ndugu zangu Kwenye hiyo miongozo au kunako hiyo miongozo almanhajiyya, miongozo ya kimanhaji, assadida, manhaji iliyo sawasawa, fi zamani, kwenye zama ambazo au ndani ya zama ambazo, kathura fihi, kumekithiri ndani yake, kwa maana kumekuwa na wingi ndani yake zama hizi, alfitanu, ndani yake hizi zama zimekithiri fitna, wa shubuhatu, na nini na shubuhati, mambo yenye kutatiza, yale mambo tata. Kwa hiyo shekhe, mwalimu, mtunzi, hafidhahu Llahu taala waraahu, amekusudia kutusaidia kustafidi yeye mwenyewe, lakini na kutusaidia sisi wengine. Tupo katika zama za fitna, maneno yamekuwa mengi, fikira zimekuwa ni nyingi, rai zimekuwa ni nyingi, ubabaishaji umekuwa ni mwingi. Mtu kuweza kuijua njia yake sahihi ya kupita nayo kwenye huu Uislamu imekuwa ni tabu sana. Kwa hiyo kwa huruma Allah subhanahu wa ta'ala amlipe kila la kheri shekhe huyu, kwa huruma yake akaamua na yeye kuleta faida ili tunufaike. Anasema fakam min unasin, ikam tutaitafsiri vipi hii? Huku mbele kuna alama ya swali, kwa sababu ima itakuwa istifhamia au itakuwa kam bimaana khabaria. Fakam min unasi, basi ni wangapi katika watu, kama itakuwa istifhamia, basi ni wangapi katika watu yatakallamuna an hadhihi da'wati almubaraka, wanaoizungumza hii da'wa yenye baraka, anayekusudia hii da'watu salafia, wayadhumunaha, na wanailaumu, yani wanaizungumza vibaya, min ghairi hujjatin wala burhani, pasi na hujja yoyote wala dalili ya wazi ya kisharia. Wangapi katika watu? Hii kama utatafsiri kwa maana ya istifahamia, lakini mimi naona tuitafsiri kwa maana ya kam khabaria, sawa eh? Kwa maana ikiwa kam khabaria tutasema fakam min unasin, kwa maana watu wengi, kathirun minan nasi, wengi katika watu, yatakallamuna an hadhihi da'wa, wanaizungumza da'wa hii. Kwa hiyo hapa sasa hatuulizi swali kwamba ni wangapi katika watu. Hapa sasa tunasema tutaifanya hii kama khabaria. Kwa hiyo tunaeleza, mwalimu sasa hapa anaelezea uhalisia ulivyo. Naelewa maneno eh? Fakam min unasin, watu wengi, yatakallamuna an hadhihi da'wa, wanaizungumza hii da'watu salafia almubaraka, da'wa yenye baraka, wayadhumunaha, na wanaizungumza kwa ubaya, wanailaumu, min ghairi hujjatin wala burhan, pasi na hujja na dalili. Fashawahu haqiqata da'wati salafiyya, kwa kuzungumza kwao wakauchafua uhalisia wa da'watu salafiyya. Fashawahu haqiqata da'wati salafiyya, wakauchafua uhalisia wa da'watu salafiyya, hatta uddati, mpaka da'watu salafia ikazingatiwa au ikahesabiwa, inda kathirin minan nasi, mbele ya watu wengi kabisa, hizban minal ahzabi almadhmumati shar'a, kwenye jamii, mbele ya watu wengi, da'watu salafia, huu usalafi Ukazingatiwa au ukahesabiwa kuwa ni kikundi miongoni mwa vikundi vyenye kuzungumza au vyenye kuzungumzwa, vyenye kusemwa vibaya, vile vyenye kulaumiwa shar'a, kisharia. Yani kama kikundi fulani kisichofaa, kama ni da'wa fulani au manhaji fulani hivi isiyokuwa na uhalisia wowote na Uislamu, ni watu fulani tu wameleta vurugu katika dini, ni kikundi tu cha watu fulani wamezuka, ima kutoka Marekani au Uingereza au Japani au kutoka katika mataifa ya makafiri huko. Naelewa maneno? Watu wanaizungumza da'watu salafia kwa hali hiyo, pasi na hujja na burhan, wakauchafua ule uhalisia wa da'watu salafia mpaka ikahesabiwa mbele ya watu wengi kuwa ni kikundi cha watu katika vikundi almadhmumati sharia, vikundi vyenye kulaumiwa kisharia, kwa maana ni vikundi visivyofaa, ni watu wasiokubalikwa, ni watu wasiofaa, kwa sababu tu kuna watu wamewachafua. Mmeelewa maneno? Hapa nataka nizungumze jambo kidogo kwa ajili ya kupeana faida. Watu ambao wamefanya kazi kubwa ya kuichafua da'watu salafia, Mashia wa Irani, wanazungumza haya maulama. Mashia wa Irani wamejitahidi kufanya kila waliwezalo kuuchafua uhalisia wa hii da'wa, da'watu salafia. Dola ya Irani imefanya kazi kubwa, kadhalika dola ya Uturuki. Kule Irani kuna Arrawafid, kuna Mashia wamepambana kuhakikisha da'watu salafia inachafuka ulimwenguni. Na Uturuki kuna kikundi au kuna tariqa ya kisufi inaitwa An-Naqshbandiya. Hawa Manaqshbandi hawa wamefanya kazi kubwa kuhakikisha da'watu salafia inachafuka ulimwenguni na watu hawaikubali. Na haya ni maneno anayozungumza maulamaa wa Kiislamu. Nitayataja baadhi ya maneno, lakini pia nitataja baadhi ya ushahidi kutoka kwa Mashia. Kama mnavyoona, nimechukua hivi vitu kwa ajili ya kunukuu baadhi ya maneno yanayotoka kwao wenyewe kama walivyonukuu maulamaa wetu, Allah wahifadhi na Allah warehemu. Sheikh Al-Albani rahimahullahu ta'ala ana maneno mazuri, anasema kalimatul wahabiyya hiya siyasatu turkiya lisaddi anil islami sahihi. Naelewa maneno hivi. Leo ulimwenguni kuna neno la uwahabi, yani masalafi wanaitwa mawahabi, na ile da'watu salafia inaitwa ni uwahabi. Ili neno asili yake ni wapi? Anasema Sheikh Al-Albani rahimahullahu ta'ala, kalimatul wahabiyya, neno la uwahabi, hiya siyasatu turkiya, neno hilo hiyo ni siasa ya Kituruki. Lisaddi anil islami sahihi, kwa ajili ya kuwazuia watu na ule Uislamu sahihi.
Aliyokuwa nao Mtume sallallahu alayhi wasallam na masahaba na matabi'i na atiba'u tabi'ina na aimma. Mmeelewa maneno?